Bwana asifiwe, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa Hope Channel. Ni wakati mwingine tena ninapenda kukukaribisha tunapokwenda kutafakari neno la Mungu katika wasaa huu, na nikualike mahali ulipo tupate kufunga macho tuombe. Mungu mkuu mtakatifu, ninakushukuru sana sana kwa wasaa huu wa pekee tena unalo neno ambalo unahitaji kuzungumza nasi. Bwana, ongea na watoto wako kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ninapenda kwa namna ya pekee kukualika tunapokwenda kusikia neno la Mungu, na somo ambalo tunaenda kujifunza katika wasaa huu lina kichwa kinachosema namna ya kuchukua hatua maalumu ili umuone Yesu. Namna ya kuchukua hatua maalumu ili umuone Yesu. Na somo letu hili pendwa linatoka katika kitabu cha Luka sura ile ya 19. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Neno la Bwana linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona. Anaendelea anasema, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Anasema, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mstari wa 6, akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Mstari ule wa 8, Zakayo akasimama. Anasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, ninapenda kwa namna ya pekee kwa leo somo hili, somo zuri la pekee katika kisa hiki cha Zakayo toza ushuru, katika kitabu cha Luka sura 19 mstari wa kwanza ambao tumesoma hadi wa 10. Na kichwa cha somo letu kinasema namna ya kuchukua hatua maalumu ili umuone Yesu. Rafiki yangu mpendwa, Zakayo ambaye tunajua habari zake, alikuwa ni mtoza ushuru, na kipindi kile watoza ushuru walikuwa sio watu wazuri kwa jamii ya watu wa kipindi kile. Walikuwa ni watu ambao wanaonekana ni wezi, watu wasiofaa, na walikuwa ni matajiri kama alivyokuwa Zakayo, maana mali nyingi waliipata pia kwa dhuluma, na kwa hivyo ilikuwa rahisi kwao kujirundikia mali, maana walizipata kwa dhuluma, na kwa hivyo wakajikuta wanakuwa na mali nyingi. Na kwa hivyo hapa huyu Zakayo Alitamani sana kumwona Yesu. Na wakati Yesu anapita katika mji wa Yeriko, Biblia inasema alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na kwa hiyo makutano walimzunguka, watu ambao walisikia habari za Yesu kupitia miujiza mbalimbali ambao walikuwa anaitenda mahali mahali, na sasa wanasikia anapita zamu hii kwetu. Na kwa hivyo makutano yalikusanyika yakamzunguka, na huyu Zakayo alikuwa miongoni mwa wana makutano. Na sasa Zakayo anatafuta kumwona Yesu asiweze kwa sababu ya ufupi wa kimo. Na kwa hivyo Biblia inaambia ya kwamba akatafuta, mstari ule wa 3 anasema huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Na kwa hivyo akawa anahangaika wakati anapiga picha. Zakayo anajitahidi, watu fulani hata kunyoosha, anapiga picha pengine wakati fulani kunyoosha hata miguu, kwa sababu ni mfupi, warefu wamemzuia. Laiti kama waliokuwa wangemtangulia Zakayo mbele wangekuwa ni wafupi, Zakayo asingalikumbukwa saizi ya urefu wake, usingekumbuka kimo chake. Lakini sasa kwa sababu hii ilikuwa ni sababu ya kumzuia Zakayo asipate kumwona Yesu, kwa sababu alitafuta kumuona. Kara makutano alikuwepo, wako ambao walikuwa wanamuona kwa sababu ya vimo vyao viliwaruhusu kumuona, maana ni warefu wa vimo. Lakini pia ninatambua kuwa Zakayo mwenyewe walikuwa wengine wafupi. Natambua katika mkutano ule kulikuwepo na watoto ambao pia nao hawakuweza kumuona maana ni wafupi. Wengine pengine labda wao wamebebwa ndio wamuone. Na Zakayo tukuambiwa wakati fulani mtu fulani alijitokeza hata mbebe wamnyanyue juu wamuone Yesu, hilo hatukuliona. Lakini tunaona Zakayo yeye binafsi alifanya juhudi, jitihada za makusudi kuhangaika namna ambavyo anaweza akamuona Yesu. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba akazunguka akiwa anatafuta, akawa anatafuta namna ya kumuona Yesu. Biblia inasema katika mstari ule wa 4 sura ya 19, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Kwa hivyo Zakayo tunaona yeye kitendo cha yeye kuona anashindwa kumwona pale, kitendo cha Zakayo kutangulia mbele na kupanda juu ya mkuyu, hii inatuonyesha kwamba Zakayo alikuwa wakati anahangaika huku anatafakari, ni njia ipi sasa ambayo kwangu itafanya mimi na ufupi wangu huu niweze kumwona Yesu, maana ninahitaji kumwona leo hii. Hawa wanaomuona saa hii na mimi ninahitaji. Na jambo lingine, mpendwa msikilizaji, la kujifunza ni ya kwamba Zakayo hakuwa tegemezi. Angeweza hata wale watu warefu ambao wana nguvu aende awaguse hata bega, awaombe, jamani, nyie najua mko kwenye nafasi ya kuninyanyua nikamuone. Kwa nini ninawasihi, niko chini ya miguu yenu, ninyanyueni nimuone. Nataka nikuambie, Biblia inasema hilo hakuwa kuliwaza na kulifanya hivyo. Badala yake aliangalia namna binafsi, bila kuwa tegemezi, bila kuwa msumbufu kwa watu waliokuwa pale, namna ambavyo wanaweza wakamsaidia. Yeye mwenyewe akawa anahangaika, anahangaika kwa sababu ya ufupi wa kimo, anaona haiwezekani kumuona katika hali ya kawaida. Baada yake katika kutafakari akatangulia mbele, akapanda katika mkuyu, akijua ya kwamba atapitia njia ile, na wakati anapita ni rahisi yeye kumuona. Kwanza hata hivyo makutano yatakuwa yametawanyika. Na kwa hivyo Biblia inasema Zakayo akatangulia akapanda juu ya mkuyu. Huyu Zakayo alikuwa ni mtu maarufu, mtoza ushuru mkuu kubwa, lakini inapofika wakati wa kuchukua hatua maalumu ili amuone Yesu, alisahau yeye alikuwa ni mtu wadhifa upi. Alisahau yeye alikuwa ni mtu ambaye anaonekanaje katika maumbile yake, katika mavazi yake, kwa sababu alikuwa na fedha. Wakati fulani napiga picha Zakayo alikuwa anavaa vizuri, maana alikuwa na fedha ambayo inaweza ikamfanya yeye akanunua nguo nzuri. Wakati fulani napiga picha Zakayo alikuwa pia ana afya nzuri, kwa sababu yeye alikuwa ni tajiri, alikuwa na fedha ya kununua chakula kizuri cha kumfanya awe na afya nzuri. Wakati fulani Zakayo alikuwa na viatu vizuri na amejivika vizuri. Na kwa hivyo katika sifa zote hizo ambazo Zakayo alikuwa na sababu ya kuwa nazo kutokana na hadhi yake kama mkuu wa watoza ushuru mwenye fedha, haikuwa rahisi kwake kupanda juu ya mti. Lakini Biblia inasema akapanda juu ya mti kwa sababu alikuwa anataka kumwona Yesu kuliko vitu vyote kwa wakati ule, na ndiyo sababu hakuvikumbuka, maana Yesu alivizidi vyote. Kumwona Yesu kwa Zakayo kwa kipindi kile kulizidi vitu vyote ambavyo alikuwa navyo katika akili yake. Kwa hivyo hakukuwa na haja ya kuvikumbuka hivyo vitu, zaidi ya kukumbuka kupanda juu ya mkuyu na kuonana na Yesu. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba wakati akiwa juu ya mkuyu akamuona Yesu. Ni hatua maalumu ambayo Zakayo aliweza kuichukua. Hatua hii, rafiki yangu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, yawezekana mahali ulipo, na kweli alivyopanda Yesu, baada ya kupita mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka chini. Na tafasiri yake siku zote Yesu anakutana na watu chini. Haleluya! Na naona Zakayo anafanya upesi, anashuka na akashuka salama, na wakati fulani nataka niamini alilindwa akafika salama chini ili aonane na Yesu. Haleluya! Na alivyoshuka chini, fundisho ambalo Yesu aliliweka ya kwamba anakutana na watu chini. Haleluya! Watu ambao watashuka upesi, watakuwa wanyenyekevu, watakutana na Yesu popote walipo, katika familia yako, kule kanisani, katika ofisi yako. Ukiwa mtu unashuka mapema, utakutana na Yesu, utakutana na Yesu. Kwa hivyo akashuka. Biblia inasema Zakayo, Yesu Kristo akamwambia, wokovu upo nyumbani kwako. Na kwa sababu Zakayo ilikuwa ni tamanio lake la dhati kutoka moyoni la kuonana na Yesu, alivyoonana na Yesu akawa tayari kusema yote mabaya aliyoyafanya mbele ya Yesu na kuwa tayari kurudisha vyote ambavyo aliweza kudhulumu. Alikuwa tayari, alikuwa tayari. Kusoma mstari wa 8 anasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali zangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Haleluya! Rafiki yangu mpendwa mtazamaji na msikilizaji na mtazamaji wetu, Yesu Kristo hapa anaonyesha vile ambavyo alimtamani Zakayo na aliona kiu aliyokuwa na Zakayo, hamu binafsi, jitihada binafsi, jitihada maalumu ambao aliweza kuichukua ya kupanda juu ya mti, juu ya mkuyu. Huyu tajiri mkubwa, huyu bosi mkubwa, akasahau vyote, Akafanya mambo ambayo kwa nyakati zile, kama ilivyo nyakati hii, ni mambo ya fedhea, kuona watu wazima wanapanda katika miti. Hata sasa katika hali ya kawaida ukiliona hilo utashangaa nini kimempata huyu mtu, iweje anapanda kwenye miti kama watoto wadogo? Utajiuliza maswali mengi. Pengine hata kwa nyakati hizo ilikuwa hivyo. Na kwa hivyo, rafiki yangu mpendwa, katika kisa hiki cha pekee yapo mafundisho mengi, kama ambavyo somo letu linasema, namna ya kuchukua hatua maalumu ili umuone Yesu. Wakati fulani Zakayo asingalikuwa na namna ya kuchukua hatua maalumu ya kuzunguka, akawa ameridhika au ameishilia tu pale, baada ya kuona sasa hana namna ya kumuona kwa kuzunguka pale katika makutano, kwa sababu ya ufupi wa kimo, angalisema atulie, kama ambavyo pengine walikuwepo wafupi wengine ambao hatukuambiwa walipanda kwenye miti kama Zakayo. Ninatambua wako wengine wakiona wanashindwa jambo kwa mara moja, hawahangaiki kutafuta namna nyingine ambayo itawafanya wakianza kutafuta na kutafakari, wao wakosa moja, basi wameweka nukta, hawataki kuhangaika tena. Watu hao wapo, lakini hakuwa ni Zakayo. Zakayo yeye alijua ipo tu namna. Wakati huo anaendelea kutafakari, na kweli alipata namna hii. Na kwa hivyo kutafuta hatua maalum, kuchukua hatua maalum ni matokeo ya kutafakari. Ninatambua rafiki yangu mahali ulipo, haujaonana na Yesu katika ukamilifu wake tangu uliposema mimi ninamhitaji Yesu awe mwokozi wangu, lakini maisha unaishi hadi sasa, tangu ulivyolisema hilo, tangu ulivyosikika ukisema hivyo, maisha unaoishi yanaonyesha kabisa bado hujaonana na Yesu vizuri. Pengine moja ya sababu yawezekana, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, pengine kuna hatua maalum bado hujaichukua. Yawezekana hatua hiyo maalum, tutaangalia inawezekana ipo. Ni hatua gani hizi maalum ambazo pengine unaweza ukawa hujazichukua zikakufikisha mahali pa kuonana na Yesu? Hatua maalumu kwa Zakayo ilikuwa ni kupanda juu ya mkuyu, kusahau vyote heshima aliyokuwa nayo, kusahau afya yake nzuri na mavazi mazuri pengine aliyovaa kutokana na uwezo wake. Hayo kasahau yote, akaparamia mkuyu. Ile ilikuwa ni hatua maalum, special effort kwa Zakayo kwa kipindi kile. Ni hatua gani maalumu kwako mpendwa msikilizaji, ambaye bado unaona unamhitaji Yesu vizuri katika maisha yako, maana umuoni katika ukamilifu wake? Ni hatua gani maalumu ambayo hujaifanya? Moja ya mafundisho kati ya mafundisho ambayo tunaweza tukayapata kati ya mafundisho mengi, fundisho la kwanza, ili uweze kuchukua hatua maalumu itakayo kufanya umuone Yesu katika maisha yako, kuendelea ni pamoja na kuendelea kutafuta na kufikiri bila ya kukata tamaa, namna itakayokufanya umuone Yesu, ikiwa ni baada ya kuona vizuizi vingi kwa wakati huo, kuona vizuizi vingi kwa wakati huo. Inawezekana hivyo vizuizi, rafiki yangu, kwa sasa inawezekana isiwe ni ufupi wa kimo ndio kizuizi. Kama kipindi cha Zakayo, inawezekana isiwe wale watu warefu ambao wamemzuia Zakayo wako mbele yake asimuone Yesu. Yawezekana Kizuizi kwako kwa sasa hivi, pendwa msikilizaji na mtazamaji, ni ubize wa kazi ulionao. Yawezekana ni ubize wa masomo ulionao. Yawezekana ni biashara, kuhangaika huku kutafuta fedha huku na kule, ubize na kadhalika. Yawezekana pia, inawezekana pia ni mambo ama changamoto za kifamilia. Ni kitu gani kimekuwa kizuizi kwako kwa sasa? Ni wakati wa kuchukua hatua maalum. Wewe ambaye umekuwa bize katika kazi na haujawahi kutenga muda wa kutosha kukaa miguuni pa Yesu, kumwabudu katika ibada yake takatifu. Yawezekana wewe kulifanya, yawezekana kutenga muda wa kumwabudu Mungu ikawa ni hatua maalumu kwa maisha yako ya kuonana na Yesu. Wewe ambaye umeendelea kuwa bize katika masomo, huna siku ya kupumzika na kumpa Mungu, kumshukuru kwa ulinzi, kwa kumwabudu. Wewe ni masomo na wewe siku zote, na sasa una uzoefu mkubwa na una msingi na historia ya kutokutoa nafasi ya kuwa karibu na Mungu katika ibada mbalimbali. Muda mwingi umeutoa katika masomo siku zote. Kutoa muda kwa ibada, muda wa kuwa miguuni pa Yesu, kana kumwabudu, kufanya kazi yake, yawezekana ikawa ni hatua maalumu kwako, maana hujawahi kuifanya, ya kuonana na Yesu. Kwa hivyo nakualika kwa namna pekee, wewe mfanyabiashara ambaye kila leo una uzoefu sasa wa miaka 20, wewe kila kunapokucha ni wewe na biashara tangu alfajiri, jua giza halijaisha, na jioni unarudi usiku sana. Kesho huna siku uliotenga siku ya mapumziko kama ambavyo Biblia imeweka bayana ya kwenda kumwabudu Mungu, wewe huna. Yawezekana utakapotenga wasaa huo, wewe mfanyabiashara ambaye umekuwa ukimbizana na fedha, una uzoefu sasa wa miaka 20, hutengagi muda kabisa wa kukaa miguuni pa Yesu vizuri. Una sababu, una kazi tu ya kuruhusu familia yako, wewe baba, iende kumwabudu Mungu. Wewe huna muda, uko bize kukimbizana na fedha. Wewe mama uko bize na kazi, wewe kijana uko bize na masomo na kadhalika. Muda wa kumwabudu Mungu huna, wa kutoa nafasi kuwa karibu na Mungu, kumtafuta ili uweze kumuona. Yawezekana utakapofanya maamuzi ya kutenga muda baada ya kutafakari. Nazungumza na wewe ambaye hujawahi kumpa Yesu muda wa kutosha katika kumwabudu. Yawezekana leo ukilifanya hilo ikawa ni hatua maalumu kwa maisha yako. Yawezekana ikawa ni hatua maalumu kwa maisha yako. Na kwa hivyo, kwa nafasi ya pekee, hilo ni jambo la kujifunza. Lakini jambo lingine, ili uweze kuchukua hatua maalumu itakayokufanya umuone Yesu katika maisha yako, uwe tayari kufanya chochote ambacho wakati mwingine kitaonekana kama kimeshusha hadhi yako, ili hali tu uonane na Yesu. Ndivyo Zakayo alivyofanya. Ni kweli kuparamia mikuyu, miti, mtu mkubwa, bosi, alikuwa na watu wengi chini yake na alifahamika hivyo, ilikana ni kitu ambacho kinafedhea, lakini kwa sababu tu ya kuonana na Yesu, usione haya. Fundisho lingine, wengi hatujaonana na Yesu vizuri hadi sasa, pengine ni kwa sababu ya kutokuthubutu kuchukua hatua ambayo itakuwa ni maalumu, kwani utagundua hujawahi kuichukua katika maisha yako. Inaweza kuwa hatua hiyo ni ubatizo. Wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, Na kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Kwa nini leo usimpatie maisha yako? Pengine hiyo ndio ikawa hatua maalum ya kukufanya uonane na Yesu na kukuweka huru. Ndiyo hatua yako maalumu ya kuonana na Yesu inawezekana ni kuacha tabia ya wivu. Wewe ambaye katika maisha yako umekuwa ukijulikana una wivu, upendi kuona watu wanakuzidi, unawaonea wivu katika karama mbalimbali Mungu alizokupatia. Leo ukiwashika mkono na kuacha kuwaonea wivu wengine, yawezekana pia ikawa ni hatua yako maalum, maana ukuwa unayo. Wewe inawezekana kuacha uzinzi ikawa ni hatua yako maalumu ya kuonana na Yesu. Ninakutia moyo, tafakari nini ambacho umekumbatia tangu unaposikia habari za Yesu. Yawezekana kuacha pombe, kuacha uwizi na dhambi nyingi ambazo zimeendelea kusumbua katika dunia hii. Tafakari ni lipi ambalo limekuwa ni kizuizi kwako usionane na Yesu, ushindwe kuchukua hatua maalumu ya kuonana na Yesu. Zakayo hakuona kizuizi chochote zaidi ya kuwa tayari kuchukua hatua, na wakati huo akiwa tayari pia kutafakari namna ya kupata hii hatua ambayo ilionekana ni maalumu ambao aliweza kuichukua. Na kutia moyo rafiki yangu mpendwa msikilizaji, nenda kafikirie, tafakari maisha yako, hatua maalumu ambayo hujaichukua. Unapotafakari utagundua, utakapogundua ichukue sasa. Kama ni ubatizo, fanya maamuzi ukabatizwe, uonane na Yesu. Kama ni kuacha dhambi, fanya maamuzi uache dhambi, uonane na Yesu. Kama ni kuacha wivu, masengenyo, dhambi zote kwa aina zote, unafiki, husuda na kadhalika, acha. Itakuwa hatua maalumu ya kukufanya uonane na Yesu. Mungu akubariki unapotafakari ujumbe huu. Nikualike kama ni ombi lako mahali ulipo, unasema Bwana nisaidie, ninahitaji kuchukua hatua maalumu, sitakumbuka chochote ili niwe mzito. Kama ni ombi lako, nikualike tufunge macho tuombe. Mungu mkuu mtakatifu, Mungu mkuu mtakatifu, watu wako wako tayari kuchukua hatua maalum kama alivyochukua rafiki yako Zakayo, ile hatua ambayo hajawahi kuichukua, na kweli kupitia hatua ile alionana na Yesu. Na sisi Bwana tunahitaji utusaidie. Msaidie mpendwa msikilizaji na mtazamaji achukue hatua maalumu katika tabia ambazo pengine hajawahi kuzifanya ni njema, azifanye ziwe hatua maalumu, akutane na wewe. Wengine ni tabia ambazo ni mbaya, hajawahi kuziacha, aziache mara moja ili akutane na wewe. Asante Yesu, maana utajibu sasa na mapenzi yako, kwa jina lako Yesu Kristo, amina.